Kazi zenu zinazoandamana na sikukuu ya Krismasi. Pia Mwenyezi Mungu awajalie baraka tele kwa mwaka mpya. La muhimu kukumbuka ni haya: kwa kuwa Noeli inahusika na kuzaliwa kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo, mkombozi wetu. Basi tunaposherehekea Noeli na tunapoanza mwaka mpya, tuendelee kuenzi na kutakatifuza uhai wa mwanadamu. Tutimize wajibu wetu katika kutetea uhai, ili uhai wa mwanadamu usidhalilike kwa namna yoyote ile. Maana yake nini? Kila mmoja ajitambue kwamba ni mlinzi wa mwenzake. Uwe unamfahamu au umfahamu, awe mdogo sana au mkubwa sana, lakini kwa kuwa ni mwanadamu, tunao wajibu wa kumlinda na kumtetea mwanadamu mwenzetu ili naye afurahie uhai kama tulivyojaliwa sisi kufurahia uhai. Jiepushe na matendo yote ambayo yanadhulumu uhai na ambayo yanadhalilisha pia uhai wa mwanadamu. Wakati wa Noeli si wakati wa ulevi, si wakati wa ugomvi na mambo mengine yanayochukiza. Noeli ipewe hadhi yake, na tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu tukusudie kuishi katika staha, katika nidhamu, katika utu mwaka mzima. Hatupungukiwi chochote, zaidi tunaongezewa hadhi na baraka katika maisha. Emanueli ni Mungu pamoja nasi. Tukiacha kumjali tutaonekana tumemdharau. Na watakieni heri, baraka, amani na furaha wakati wa Noeli, mwaka mpya na maisha yote. Tumsifu Yesu.